Salim Zanzibar, nuru imani yako. Wajazakumullahu khair, barakallahu fikum, ma'a salama, ila liqa.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب أنزل، وكرمنا بخير نبي أرسل، وأتم علينا النعمة بأعظم منهاج شرع، منهاج الإسلام، فجعلنا الله بالخير أمة أخرجت للناس نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر ونؤمن بالله جل وعلا. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمدا عبد الله ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فمن يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين، ومن سار على نهجه واقتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna budi kuhusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kwa rehema yake na huruma wake na upole wake akatuletea mjumbe wa kuweza kututoa katika giza. Baada ya muda mrefu kupita, binadamu alihitaji risala, alihitaji nuru, alihitaji mwangaza wa imani. Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake na kwa rehema zake akamtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bibana kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kubeba risala hii na kubeba da'wa hii ya dini ya Kiislamu na kubeba kila kitu ambacho aliteremshiwa kufikisha katika umma, ni rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu binadamu. Binadamu tulihitaji nuru ya iman baada ya fitrat min ar-rusul wa inqita' min al-wahyi, baada ya wahyi kukata na baada ya mitume kutokuwepo, binadamu akawa katika giza la imani. Binadamu hajui ipi njia sahihi ya kuweza kufika mbele, wala binadamu hajui baya wala ovu wala zuri. Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda huo akamleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ulimwengu wa giza, katika ulimwengu wa ushirikina, katika ulimwengu wa dhulma, katika ulimwengu wa mauaji, katika ulimwengu wa kila aina ya maasiya. Akaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume anakuja katika jaziratul Arabi ikiwa Waarabu wote na mataifa ambayo yamepakana na jaziratul Arabi hakuna anayetambua la ilaha illa Allah, hakuna anayetambua Allah, Hakuna anayetambua moto wala pepo, hakuna anayejua thawabu wala dhambi. Wanaishi binadamu kama wanyama. Kipindi hicho Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa risala Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umma, katika dunia kama hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabeba ujumbe, risala hii kwetu sisi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam nafasi yake ni kubwa kwako wewe kuliko chochote ambacho unakimiliki. Na imani ya mwanadamu haitojaa na haitokuwa kamilifu kama mtume hajawa namba moja katika vipenzi ambavyo unavipenda katika maisha yako. Imani yako itakuwa haijakamilika, kwa sababu huyu ni mgombozi mkubwa. Huyu ndio kakufanya uweze kuwa mstaarabu na mwanadamu mwenye kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii inatosha tu kwamba huyu ana nafasi kubwa katika nafsi yako na maisha yako. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia katika imani, katika hadithi yake, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min malihi wa waladihi wan nasi ajma'in, hataamini mmoja wenu imani ya kweli mpaka mimi mtume niwe ni kipenzi chake kuliko mali yake na watoto wake na watu wote kwa ujumla. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kila mara tunamzungumzia kuonesha kwamba sisi tuko wapi na risala aliyokuja nayo. Mtume haikuwa ni fahari kuja katika dunia na kufikisha dawa, bali alituachia amana ya dini ya Kiislamu, amanatu hadhihi risala, amanatu hadha ad-din. Vipi tutaweza kuibeba baada ya mtume kuondoka? Vipi tutamwenzi mtume kwa kutekeleza kwa matendo aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam katika ujumbe? Kwa sababu hata yeye pia alipewa ujumbe huo kwa lazima kwamba ufikishe kwa binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nafasi ambayo anayo, basi napaswa sisi kumpenda kuliko mtu yoyote katika nafsi zetu. Sikiliza hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu, min ashaddi ummati li hubban nasun yakununa ba'di. Abi Huraira, hii hadithi ni ajib, tusikilize vizuri. Anasema Abi Huraira kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ashaddi ummati li hubban nasun yakununa ba'di, watu ambao wananipenda sana mimi Mtume. Mtume kipindi hicho anazungumza akiwa hai, akiwaambia masahaba, watu ambao wananipenda sana mimi Mtume ni watu ambao watakuja baada yangu mimi Mtume kuondoka, baada ya Mtume kufa, baada ya masahaba kuondoka, min baadi, baada yangu mimi Mtume kufa, yatuna baada wafati nabii sallallahu alaihi wasallam, watakayekuja baada ya Mtume ameshakufa. Hatumjui Mtume, lakini tukampenda, tukamwenzi na tukamfuata, basi hawa watakuwa wananipenda zaidi kuliko nyinyi ambao tuko nao sasa hivi. Mtume sallam anazungumza na watu ambao ni maswahaba, wanasikiliza kwa macho, kwa masikio yao, wanamuona kwa macho yao, wanamshika kwa mikono yao. Lakini Mtume sallam anawaambia watakaonipenda zaidi ni wale ambao watakuja baada ya mimi kuondoka. Watu hao watatamani, yawaddu ahaduhum, atatamani mmoja wao katika hao watakaokuja, lau raani bi ahlihi wa mali, atatamani atoe mali yake, atoe watoto wake, atoe kila cha thamani anachokimiliki, amuone tu Mtume kwa macho. Tazama mapenzi yaliyoje sisi ambao tunayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka ni sisi ambao Mtume alitabiri kwamba sisi tutakuwa na mapenzi ya dhati, tutatoa kila ambacho tunakimiliki, tutakuwa na shauku ya kumuona Mtume kwa macho. Yani mahabbatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam shu'urun qalbiyyun dafiq, mapenzi ya Mtume ni mapenzi ya moyo, moyo ambao umejaa mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam dafiq. Fahadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tunamwenzi bimawaddatan maqruna, tunamwenzi kwa mapenzi ambayo yameshikamana na kumpwekesha, yameshikamana na kumpa nafasi yake bil ijlal wa ta'dhim limakanati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa moyo wako unahisi hisia hizi katika moyo, basi wewe na mapenzi ya dhati kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwanadamu leo ambaye anampenda Mtume Anatamani mtume yupi amuone, anatamani atoe kile ambacho anakimiliki kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam japo kwa macho. Na haya Mtume sallam alitabiri kwamba watakuja watu ambao wananipenda sana kuliko nyinyi masahaba. Watu hao watatamani kuniona tu, watoe kila kitu ambacho anamiliki, kila kitu ambacho anamiliki ili wanione tu mimi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, lazima tumwenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu amekuja kututoa katika dhulumati ila nur. Huwa sirajun munir. Ya ayuha an-nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Allah subhanahu wa ta'ala anaambia, ya ayuha an-nabiyyu inna arsalnaka shahida, ewe mtume tumekutuma wewe hali ya kuwa uwe shahidi, shahidi kwamba ulifikisha risala katika umma wako, wa mubashiran wa nadhira, lakini wape habari njema hao binadamu kwamba pia kuna malipo, kuna janna, kuna mambo mazuri huko akhera. Mubashiran, unaofanya jema basi kuna mambo mazuri yanakuja. Wa nadhiran, na waonye hao kwamba kuna moto pia, ikiwa mtafanya maovu basi ujue kuna moto. Kwa mtume alikuwa bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan, wa sirajan bimaana nurun yukhrijukum min adh-dhulumati ila an-nur, min adh-dhulumati al-iman, min adh-dhulumati min al-kufr, yukhrijukum mimma kuntum fihi. Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wassalam anakuja kuangaza hii dunia kwa mwanga wa imani. Mtume sallam anataja ndani ya Qur'an na Allah subhanahu wa ta'ala, kana sirajan, alikuwa ni mwangaza, alikuwa ni nuru, nuru ambayo leo tunaishi nayo kwa ustaarabu wa imani na maisha yetu sisi binadamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla hajaja na kupewa utume, tazameni binadamu walikuwa wanaishi vipi, tazameni binadamu walikuwa wanaishi vipi, na leo binadamu tunaishi vipi. Hii yote ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hina natadhakkar majii nabina Muhammad alayhi salatu wasallam, hina natadhakkar wafatih, hina natadhakkar bi'ithatihi, pindi tunaposherekea haya mambo na kukumbuka maisha yake na kukumbuka alivyokuja na kukumbuka kuzaliwa kwake, tunahisi nini? Nastashiru mas'uliyata hadhihi risala, lazima tuhisi kwamba masulia ya dini hii ya Kiislamu. Mtume ambaye jahada binafsihi wa malihi, mtume ambaye faqada auladah, faqada azwajah, bal faqada umrahu fi sabilillah, mtume ambaye kapoteza kila kitu kwa ajili yetu sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kajitolea, jahada fi sabili, bal faqada auladahu wa malahu liajlina, liajli risala, liajli tablighi hadha ad-din. Mtume kapoteza yote hayo. Sasa ikiwa tunakumbuka haya mambo, kuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yake, mambo yake yote, tujue kwamba katuachia mzigo mzito katika shingo letu. Taraka lana amana. Vipi hii amana tunaienzi? Vipi hii amana tunaikamata na kuishikamana nayo? Lazima tuhisi hivyo, kwa sababu alikuwa ni mwanadamu, lakini kapoteza mambo yake yote kwa ajili ya kufikisha dini ya Kiislamu. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu yaghfir lakum wa tubu ilayhi innahu huwat tawwabur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi marratan thaniya bitaqwallah, fattaqullaha ibadallah. Yaqulu Anas bin Malik radhiyallahu anhu, lamma kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-madinata adaa minha kullu shay'in, falamma kana al-yawm alladhi mata fihi adlama minha kullu shay', wama nafadna an nabiy sallallahu alayhi wasallam al-aydi hatta ankarna qulubana.
Anas bin Malik anasema Mtume alipoingia Madina kutoka Makka baada ya hijra, baada ya kuingia Madina Mtume sallama, Anas anasema Madina ilinawirika, adaat lana almadina, Madina iliingia mwangaza na nuru. Talaa albadr alaina li ahli almadina lidukhul nabina sallama almadina. Anas bin Malik anasema kuingia Mtume katika mji wa Madina, basi mji ulipata nuru na watu wakazi wa Madina walifurahi kwa kuja na Mtume salama kutoka Makka kuingia Madina. Anas bin Malik anasimulia, anasema kana al-yawm alladhi dakhala fihi Rasulullah sallallahu almadinata adaa minha kullu shay, kila kitu katika mji wa Madina kufika kwa Mtume salama, basi nuru kuanzia kwa binadamu na kila kilichopo katika mji wa Madina kuingia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anas bin Malik anasema upande mwingine, falamma kana al-yawm alladhi mata fihi, lakini siku alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, adlama minha kullu shay, kila kitu kilikuwa ni giza, iliingia giza katika mji wa Madina kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tunaona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni muhimu sana katika maisha yetu. Hawa ni maswahaba ambao wameishi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanasimulia maisha ya kuwepo Mtume bado yuko hai na siku anakufa Mtume hali ilikuwaje. Kila katika njia, katika uchochoro wa Madina, kilio, binadamu walilia mpaka akili zingine zikaruka kwa masahaba, wakawa hawajitambui kwa kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Umar akakanusha kwamba mamata Rasulullah, Mtume hajafa, na yeyote atakayesema Mtume amekufa basi mimi nitamkata shingo huyo mtu. Tazama mapenzi, mpaka Umar hakuamini kwamba Mtume tayari kashaondoka. Anas bin Malik anasema siku hiyo iliingia giza, giza kubwa sana katika mji wa Madina kwa kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi kana nuran ursila mubashiran wa nadhira. Siku hiyo adlamat almadina wa asaba alhuzn walham walkamad kulla shay'in fiha, huzuni, stresi, binadamu walipata na stresi siku hiyo, siku ambayo haitosahauliwa katika tarehe. Bimaana tukienzi kuzaliwa kwa Mtume, basi tukumbuke pia kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukifurahia maulidi zetu, tukifurahia kuja kwa Mtume, tujue lakini pia tuhuzunike, kwa sababu Mtume ametuachia amana kubwa na risala adhima. Kana Ibn Abbas radhiallahu anhuma idha hadatha an maut an-nabi sallallahu alayhi wasallam yaqul yawm al-khamis wama min yawm al-khamis, thumma yabki hatta yataballa dam'uhu. Mtu salama Ibn Abbas anasema ilikuwa ikifika siku ya Alhamisi ambayo kafa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasimama na kuambia watu, hivi siku ya Alhamisi nyie mnaijua siku ambayo alikufa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kisha Ibn Abbas anatoa machozi na kulia. Musiba Mtume sallallahu alaihi wasallam a'dham musiba katika maisha yetu sisi tunayoishi, basi kifo cha Mtume ni kifo kikubwa katika maisha yetu yote. Tufiwe na watoto, tufiwe na nani, lakini Mtume tukimsoma kwamba huyu alikuja kwa ajili yetu na alikufa kwa ajili yetu. Mtume kaishi miaka mingapi? 63. Yote anafikisha da'wa, anafikisha risala, anafikisha Qur'an. Kaacha maisha yake kwa ajili yako, kaacha maisha yake kwa ajili yangu. Ujue kifo kikubwa katika vifo vyote katika maisha yetu ni kifo cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, kwa kumalizia, Uthman bin Affan radhiallahu anhu anasema siku ambayo tuwufia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fahazna alayhi rijalu min ashabihi hatta kana ba'dhum yuwaswis fakuntu mimman hazna alayhi فبينما أنا جالس في أطم من أطام المدينة إذ مر بي عمر فسلم علي فلم أشعر به لما بي من الحزن. Uthman bin Affan anasema siku ya kufa Mtume wanaume walilia, wanaume walilia. Tukisema wanaume tunawajua masahaba, wanaume walilia kwa kifo cha Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam. Uthman bin Affan anasema nimekaa mahala pamoja, akapita Umar akanipa salamu wala sikusikia, akanisalimia assalamu alaikum ya Uthman. Uthman anasema sikusikia maneno hayo, nilikuwa katika ulimwengu mwingine. Tasha aqli tashat uqulu rijal bimauti nabiyina Muhammad alayhi salatu wassalam. Uthman anasema akili za wanaume ziliruka kwa kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi kwamba Uthman hakuhisi wala kusikia nani anamsalimia, akili zimeganda namna hii. Wanajiuliza kitu gani kinaendelea baada ya mtume kufa? Dini hii tunaibeba vipi? Dini hii amana nzito namna hii tutafanyaje sisi? Mtume ambaye anashushiwa wahi na malaika Jibril mata, kaifa nahmilu hadhihi risala? Kaifa nahmilu hadhihi risala fi anaqina? Kaifa nad'u fi sabilillah? Kaifa nu'azzi bimawt nabiyina alayhi salatu wassalam? Kana yastash'uruna hadhihi al-amana, walikuwa wanahisi uzito wa amana hii. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema yake kutuletea Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam na kutufikishia dini hii ya Kiislamu. Lakini siishie hapo tu, tunaibeba vipi hii amana na kuweza kuifanyia kazi? Nastashiru hadhihi al-amana, hadhihi al-mas'uliyya. Lazima tuhisi hivyo kwamba sisi tuna amana nzito tumeachiwa, na hii amana kuibeba bimaana na kuitekeleza. Katika mwisho wa usia Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anakufa, akhir min wasaya, mwisho kabisa wasia Mtume sallam anakufa ilikuwa ni swala. Siku hiyo ya Alhamis, siku ya Alhamis Mtume amekufa katika mwezi wa Rabiul Awwal, katika tarehe hiyo ya 12 mwaka wa 632 au 33. Mtume sallama mwisho usia wake aliamka katika salatu alfajiri, hawezi kusalisha, maradhi yamekuwa mazito kwake, hawezi kupita membari na kuwasalisha, anachungulia katika nyumba ya Bi Aisha, anatazama msikitini pale, anamwona Abu Bakar yusalli bin nas, tabassama wa dhahika. Mtume alifurahi na akatabasamu, akaona kumbe swala itaendelea hata mimi nikiondoka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mwisho wa usia wake kabla ya kufa aliwahusia Waislamu kukamatana na sala. As-salata as-salata, Waislamu swala swala, kwa sababu swala inaunganisha Waislamu mahala pamoja na kujadili mambo yao ya dini na ya kidunia. Tazama leo swala ikoje katika maisha yako. Haya ndio maisha Mtume na ndio wasia wa mwisho. Laiti tungejua nini maana ya swala, kilichomo ndani ya ibada ya swala, leo tungejaza msikiti huu na nafasi ingepotea na nafasi singekuwepo. Sio msikiti huu tu, tazama watu waliopo masokoni, katika biashara zao, waliopo kila mahala katika siku ya Ijumaa adhim kama hii. Mtume mwisho anawaambia salata salata wama malakat aymanukum. Jamani, swala, simamisheni swala katika maisha yenu, hata ikawa gharimu kiasi gani. Mtume sema siku hiyo Alhamis ndo anaondoka katika dunia hii baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kukamilisha dini kupitia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hadha wa sallallahu alayhi ala imam al-mursalin wa qaid al-ghur al-muhajjalin, faqad amarakum Allah bis-salatu was-salamu alayhi fi muhkam kitabihi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ورض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعثمان وعلي وعلى سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان Wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.